Kwa majina naitwa Peter Ngusa, ni mratibu wa sensa wilaya ya Mkuranga. Tupo tumepokea ugeni wa Balozi Amina, alikuja kutembelea kuangalia maendeleo ya uhesabuji watu katika wilaya ya Mkuranga. Tunashukuru kwamba tulikuwa tunaendelea vizuri na tumepokea pia nguvu kazi kutoka wilaya zingine, maana tulikuwa tuna uhaba kidogo wa makalani, lakini tayari tumeshapokea nguvu kazi ya makalani wengine kutoka Kisarawe, kutoka Dar es Salaam, ambao wanakuja kuongeza nguvu kwenye kata zile ambazo zilikuwa zina uhaba mkubwa za Mwandege, Vikindu, Tambani pamoja na Mkuranga yenyewe. Kwa hiyo tunategemea kwamba zoezi hili katika upande wa wilaya Mkuranga litamalizika ndani ya ule muda ambao serikali imepanga, kwa sababu pia ndani ya wilaya kuna baadhi ya kata zimekwisha anza kumaliza kudodosa dodoso kuu la sensa, na kwa hivyo wale makalani ambao wamemaliza kazi tunawahamishia kwenye maeneo yale ambayo bado yanaendelea kuwa nyuma kidogo kwenye zoezi hili la sensa ya watu na makazi. Mwitikio wa wananchi ni mkubwa sana, kwa sababu maeneo yote ambayo tumepita wananchi kwa wale ambao unakuta hawajahesabiwa, wao wenyewe ndio watu wa kwanza kutuuliza, wanasema bwana, mimi sijahojiwa, karani yuko wapi? Kwa hiyo mwitikio wa wananchi ni mkubwa sana, lakini kwa sababu hiyo tunaamini kwamba zoezi hili litafanikiwa. Ni tofauti na miaka ya nyuma ambapo watu walikuwa wanalazimishwa kuhesabiwa, lakini sasa hivi mwananchi mwenyewe anamuita karani na kumtaka amdodose ili takwimu zake ziweze kuchukuliwa. Kwa hiyo mwitikio wa wananchi kwa ujumla ni mkubwa sana. Wananchi ambao bado hawajahesabiwa, wito wangu natoa wito kwamba waache taarifa zao, hasa wale watu ambao wanaondoka alfajiri na kurudi usiku sana. Kuna fomu maalum ambazo zinaachwa na makarani kwenye kaya zetu, wazijaze zile fomu, lakini pia wawapigie simu wale makarani ili kwenda kuzichukua zile fomu na taarifa zao ziweze kuchukuliwa na kuingizwa kwenye kanzidata kuu ya serikali kwa ajili ya matumizi ya shughuli za serikali, kwa sababu wasipohesabiwa maana yake kwamba kwenye mgawanyo wa keki ya taifa share yao itakuwa haipo. Kwa hiyo wajitokeze wale ambao kuna changamoto yoyote, viongozi wa serikali za mitaa kwa maana ya watendaji wa kata, waheshimiwa madiwani, watendaji wa vijiji na vitongoji watoe taarifa kama kuna kaya yoyote ambayo haijafikiwa, na sisi mara moja tutatoa timu kwa ajili ya kwenda kuhesabu watu katika maeneo hayo. Mama Samia sisi tunampongeza tu kwa uhamasishaji ambao anaendelea kufanya kupitia vyombo vya habari, lakini pia kwa kutoa fedha kwa ajili ya makalani, lakini pia wenye viti wa serikali za mitaa kwa maana ya wenye viti wa vitongoji na wajumbe wao ambao wanafanya kazi kubwa sana ya kuongoza makalani. Fedha zote zipo, kila karani ana muongozaji na watu wote wamelipwa fedha zao. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo amelibeba hili jukumu na kulitengea bajeti kubwa sana kwa ajili ya kuwezesha kwamba liweze kufanikiwa.